Ninaposema ujenzi, kila mtu anakuambia mimi ni fundi, ni fundi, ni fundi, ni fundi, sawa. Lakini mimi ni fundi ambaye nina uhakika nimejitosheleza, ni fundi bora, si bora fundi. Nina uwezo wa kufika site na tukafanya site plan pamoja, kwa maana ya ushauri na mawazo, tukaingia pale, tukajua nyumba itakuwa na urefu wa mita ngapi na upana mita ngapi, na kiwanja kina mita ngapi, urefu wake na upana wake, na nyumba ikiingia itabakiza nini kwenye eneo la kiwanja ambalo litakuwa ni la wazi la kufanya wewe kazi shughuli nyingine. Kuna vitu vidogo vidogo kwenye nyumba lazima uviwekee kipaumbele. Kwa mfano kuna choo ya nje kwa maana ya shughuli za kijamii zinapotokea katika familia, kwa maana kuna pia kuna sehemu kama za masipitenki haya ya vyoo, kwa maana kuna eneo la kuanikia nguo unapozifua. Kuna vitu vidogo vidogo vingi, upate garden kidogo, upate sehemu ya pavement. Lazima vitu vi design kwamba fence inapokuja kupita inakaaje, vitu kama hivyo. Kwa vyote hivi huwa navifanya, alafu nafanya pia makadirio ya hilo jengo kwamba kama unataka kwa awamu, kwamba kuanzia siku nyumba inasetiwa mpaka inapauliwa au mpaka inakabidhiwa inatumia shilingi ngapi, makadirio ambayo hata kama ni mtu mwingine unakuta yuko kwenye mpango fulani labda anataka kujenga, mwingine anakuambia bwana, mimi nataka nifanye anza ujenzi, lakini na langu kidogo nataka nichukue mkopo. Sasa usije ukanikwamisha. Fundi mwingine unakuta fundi mwingine anasema mteja wangu kama bosi wangu kama tajiri wangu, nikinapomwambia gharama kubwa mapema ataogopa, bora nimwambie ni ndogo, baadaye hawezi kuiacha nyumba njiani. Huwa mimi nawaambiaga mafundi wenzangu ni huo ni upotofu wa elimu au ufahamu. Lazima mtu kama hiyo kitu ina gharama hata ya milioni 100, mpigie mahesabu, mkabidhi mahesabu yake. Kama hiyo ipo akupe kazi, kama haipo akusanye nguvu yake. Na hilo ni swala ambalo limekwamisha watu wengi. Unaona unatoka kufika mahali ukakuta nyumba imepigwa, imejengwa, imeisha, imepauliwa, mbao ziko juu, bati amekosa mteja. Sio uzembe wa mteja anayejengewa, bali fundi anayejengea ndio amekosa muongozo. Kitu kama hicho cha tumekutana navyo changamoto nyingi. Mwingine anamwambia hii hela inamaliza nyumba kuiseti, kuijenga mpaka kufika kuifunga lenta, lakini baada ya kuifunga lenta utasubiria bahati. Matokeo yake anakuja kuishia hata kufunga lenta hajafunga, hajajenga kozi za juu kama nyumba ya chini au kama ni gorofa, anakuta labda amefunga, ameshapiga slabu, amefika hapo amepiga slabu, ameweka nani ile nani first floor, unakuta ametandika muda mambao yake, marine board. Unakuta kwa mwisho unakuta hela ya nondo haipo au nondo kaweka simenti hamna hela ya ufundi. Ni unajua kuna mara nyingi watu kama wamekwamishwa na mafundi. Sasa mimi nikushauri, njoo Vitalis Ujenzi, utajuta. Utajuta. Tunatoa ushauri kabla ya ujenzi.